Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema serikali itaweka mikakati ya kuwaondosha matapeli katika sekta ya kilimo kama hatua ya kuzisaidia kukuza uchumi wa nchi hii. Mikakati hiyo inayotarajiwa kutekelezwa mwezi Januari mwaka 2023 inalenga kufufua viwanda vya kahawa, chai na vile vya maziwa.
Akizungumza katika hafla ya mazishi aliyekuwa mbunge wa Mathira na pia mwenyekiti wa kampuni ya utayarishaji maziwa nchini KCC, Matu Wamae, katika kijiji cha Giakabei eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, Gachagua alimuomboleza mwanasiasa huyo mkongwe kuwa shujaa aliyeshiriki pakubwa katika ustawi wa nchi hii na ukuaji wa kiuchumi.
Kweli ni kwamba huyu mzee wetu amechangia kiasi kikubwa sana katika maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. Walisimamia the transformation of entrepreneurship from the white colonialist to indigenous Kenyans. Historia ya Kenya ikiandikwa, vile utajiri wa Kenya ulitoka mikononi mwa mkoloni kutoka Uingereza ikaingia mikononi mwa Wakenya. Hiyo historia, huyu marehemu shujaa wetu atakuwa na chapter itaongea juu yake.
Wakati huo huo, Rigathi alisema kuwa juhudi za kulainisha sekta ya kiuchumi inayokumbwa na changamoto nyingi awali zilishindwa kutokana na ukosefu wa azma na pia watu walaghai.
Kuna ukora mingi sana ilifanywa mambo ya majani chai na kahawa. Tunaanzia maneno ya kahawa na majani chai na maziwa. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima.
Kadhalika aliwahimiza wanasiasa washirikiane kwa karibu na viongozi wa kidini. Marehemu Wamae ambaye pamoja na hayati aliyekuwa Rais Mwai Kibaki walianzisha Chama cha Demokrasia, alikuwa mbunge wa Mathira kwa vipindi vitatu. Ni Simano, Darubini.